Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Baada ya miezi kadhaa ya vuta ni kuvute na malumbano, hatimaye baraza huru la Sudan laapishwa kuanza kazi. Vikosi vya waasi nchini Syria vyapoteza ngome yao ya mwisho baada ya majeshi ya serikali kudhibiti jimbo la Idlib. Ethiopia kujadili muswada wa kupiga marufuku omba omba na makahaba katika mitaa ya mji mkuu Addis Ababa.
Katika habari za michezo siku huu, baada ya ubaguzi kurindima, mtandao wa Twitter kukutana na Manchester United kujadili sakata la Paul Pogba kubaguliwa kwenye mtandao.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni yako pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Baada ya wiki kadhaa majadiliano na mfarakano, baraza huru hatimaye limeapishwa hii leo nchini Sudan. Wajumbe 11 wa kiraia na wa kijeshi wa baraza huru litakalotawala nchini Sudan wameapishwa hii leo, hii ikiashiria mwanzo wa utawala wa kiraia. Abdalla Hamdok naye ameapishwa kama waziri mkuu mpya. Aliwahi kuwa, utakumbuka, naibu mkuu wa tume ya uchumi ya Umoja wa Mataifa barani Afrika na ndiye atakayesimamia shughuli za kila siku za serikali. Zuhra Yunus anatuarifu zaidi.
Luteni Jenerali Abdel Fattah Abdurrahman Burhan, kiongozi wa baraza la jeshi la mpito, sasa akiapishwa kama kiongozi wa baraza jipya lililo huru. Baraza hilo la watu 11 akiwemo mwenyewe Burhan ni muungano wa raia 6 na maafisa wengine 4 wa jeshi, ukiwa ni mpango wa mpito wa miezi 39 kuelekea kwenye demokrasia. Mwanzo litaongozwa na jenerali huyo kwa kipindi cha miezi 21, kisha atamrushia kijiti raia aongoze kwa miezi 18 iliyobaki, kwa makubaliano kuwa mwaka 2022 kutafanyika uchaguzi wa kidemokrasia. Miongoni mwa raia hao 6, wawili ni wanawake, mmoja akiwa kutoka Wakristo walio wachache nchini Sudan. Katika makubaliano hayo pia kutakuwa na baraza la mawaziri ambapo waziri wa usalama na mambo ya ndani watachaguliwa na jeshi. Mchumi anayeheshimika nchini humo Abdallah Hamdok aliyeteuliwa na viongozi wa kiraia wa maandamano, naye anatarajiwa kuapishwa hii leo.
سيتم تعيين رئيس الوزراء.
Waziri mkuu atakayeteuliwa ataapishwa usiku wa saa 3.
القسم في 9 من مساء الغد بإذن الله.
Serikali hii mpya imeundwa baada ya kupinduliwa kwa Omar al-Bashir aliyekaa madarakani kwa miaka takriban 30. Hata hivyo, aliondolewa baada ya maandamano yaliyodumu kwa miezi kadhaa na sasa kufikishwa mahakamani kwa mashtaka ya ufisadi. Hamasa miongoni mwa raia wa Sudan imekuwa kubwa, japokuwa baadhi bado wanatia mashaka.
ما راضي انه
Sijaridhishwa na kuteuliwa kwa Bwana Taha Othman kama mwanachama wa Baraza Huru kwa sababu alikuwa mwanachama kwenye uongozi uliopita. Hili ni taifa la kiraia, hivyo hatumkubali kama mwanachama wa Baraza Huru.
فنحن ما بنقبل بترشيح الزول ده للمجلس السيادي.
بالتأكيد يعني كل شيء.
Watu wote wana furaha na wameridhika, ila kama kuna kitu kitatokea na hatuoni kipya au mabadiliko kutokea, kwa hakika tutafanya mapinduzi mengine na kulipindua baraza kama tulivyomfanyia Omar al-Bashir.
الزول اللي كان قبليه وهو عمر البشير.
أنه كل الذين أتوا
Wanachama wote wa Baraza Huru wanakubalika nasi. Wanachama wote wamekubalika, aidha na watu wa Sudani, baraza la jeshi au kundi la uhuru na mabadiliko. Sasa tunaweza kusema watu wameridhika na tukio hili.
الآن الشارع هادئ، الناس راضية كل الرضا بما.
Wakati baraza hili jipya likileta matumaini miongoni mwa watu wa Sudan, bila shaka wengine wanavuta subra kuona iwapo ahadi zilizotolewa na hasa jeshi zitatimizwa. Zuhra Yunus, BBC.
Na matumaini mapya kabisa nchini Sudan, na makubaliano haya yatadumu, hakuna asiyefahamu zaidi. Majibu hayo zaidi ya Ahmed Rajab. Karibu sana Ahmed. Kuna matumaini makubwa sana, lakini Changamoto yao ya kwanza itakuwa nini?
Ya kwanza, lile baraza liweze kukubaliwa na wote. Yule bwana amesema pale, mmoja aliyohojiwa, kwamba watu wameridhika, lakini si watu wote walioridhika. Kuna sehemu kubwa ya wapinzani ambao hawajaridhika na wanahisi kwamba bado wanajeshi ndio wenye hatamu za uongozi, jambo ambalo hawalitaki. Wanataka, wakitaka wao baraza zima lile liwe la raia.
Lakini wanasema wanajeshi wenyewe wamevua zile nguo zao, uniform zao.
Unajua wanapovua nguo, si wanavua, lakini wanaziweka kando tu, kwamba ule ujeshi, wanajeshi umo katika damu zao na hawatokubali kuachia hivi hivi tu. Hata ndio maana katika hiyo serikali mpya itakayoundwa na Bwana Abdallah Hamdok, Dr. Abdallah Hamdok, wizara mbili muhimu zitakuwa mikononi mwa wanajeshi, wizara ya mambo ya ndani na wizara ya ulinzi.
Mbabe wa kivita Mohamed Hamdan ataendelea kuidhibiti Sudan hii.
Navyofikiri huyu bwana ndiye mwenye nguvu katika Sudani kwa sasa, kama unavyoona kwamba mara nyingi katika mbele ya mikutano ya waandishi wa habari na wengineo, sio Bwana Abdul Fattah Burhan ambaye ndio mwenyekiti wa baraza jipya hili na ambaye ndio kiongozi wa wanajeshi wenye kuongoza Sudan, si yeye anajitokeza, lakini ni Hamdun au Hemeti kama anavyojulikana.
Kwa hiyo matumaini haya yote unaweza kusema kwamba kwa sasa hali imetulia, lakini si tulivu kabisa, sio?
Si tulivu kabisa, na ukumbuke bado kuna sehemu ambapo kuna mapigano, sehemu za Kordofan, kuna sehemu za Darfur, na serikali mpya itabidi idhibiti hali hii, na muhimu zaidi bila shaka ni uchumi wa nchi. Kwa bahati nzuri mtu aliyechaguliwa kuwa waziri mkuu ni mchumi aliyebobea na mwenye uzoefu mkubwa katika masuala hayo. Alikuwa katika Tume ya Afrika ya Uchumi ya Umoja Mataifa pale mjini Addis Ababa akiwa kaimu wa tume ile, na vile vile amehusika na harakati nyingi za kuendesha mambo katika Cote d'Ivoire na vile vile katika Zimbabwe.
Makubaliano haya nani atakuwa msimamizi? Kwa sababu kama kukitokea mfarakano wowote sasa hivi, nani atasuluhisha au atakwenda kwa nani?
Akitokea mfarakano wote baina yao, nafikiri umma utaingia tena barabarani kama alivyosema mmoja wahojiwa katika kipindi chenu hichi, alipohojiwa mjini Khartoum, watafanya mapinduzi mengine, lakini bila shaka muungano wa Afrika uko macho, kwa sababu ndio uliojitolea na kusimamia kupatikana kama mkunga ulikuwa wa haya mapatano yaliyopatikana.
Ahmed Rajab, shukran sana, karibu sana.
Asante.
Nimefurahi kuona bwana.
Thank you.
Nzuri.
Asante.
Naam, maelezo zaidi ukitaka kuhusiana na taarifa hii unaweza kuyapata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbc.com/Swahili. Sakata hilo la Sudan na suluhu ambayo imefikiwa mpaka hivi sasa. Tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Waziri Mkuu wa Denmark amesema hadhani kama Rais Trump kuahirisha ziara yake inaweza kuharibu uhusiano kati ya nchi hizo mbili. Bwana Trump aliahirisha safari hiyo baada ya Denmark kukataa kuuza kisiwa cha Greenland kwa Marekani. Mette Frederiksen ameeleza kuwa hatua hii ni ya kujutia na ya kushangaza, lakini ameongeza kuwa hakuna tatizo lolote kati ya mataifa hayo mawili. Marais wa Rwanda na Uganda wamekubaliana kumaliza mzozo wa miaka mitatu. Rais Yoweri Museveni na Paul Kagame wametia saini makubaliano hayo mjini Luanda nchini Angola. Rwanda imeishutumu Uganda kwa kuwafunga na kuwatesa raia wake, huku Uganda ikiishutumu Rwanda kwa kufanya uchunguzi wa kisiri. Mpaka kati ya nchi hizo mbili umefungwa kwa miezi kadhaa sasa, ukiathiri biashara. Watu wa kwanza kupiga mbizi ndani ya bahari kwa mara ya kwanza katika kipindi cha miaka 15 ili kwenda sehemu ilipozama meli ya Titanic, wanasema baadhi ya sehemu za meli hiyo zinaharibika kwa kasi sana, lakini sehemu nyingine bado zina hali nzuri, huku vipande vingine vikipotelea baharini. Sehemu iliyoharibika zaidi ni ile ya upande wa kulia ambapo kulikuwa na vyumba vya maafisa wa meli. Vikosi vya waasi nchini Syria vinadaiwa kupoteza ngome yao ya mwisho katika jimbo la Hama. Hii ni baada ya majeshi yanayoungwa mkono na serikali kudhibiti mji mmoja muhimu katika jimbo la Idlib. Mji huo umekuwa kitovu cha mapambano makali kutoka kwa majeshi ya Rais Bashar al-Assad katika miezi ya hivi karibuni. Mamia ya raia wameuawa huku maelfu wakikimbia makazi yao. Elizabeth Kazibure anatuarifu zaidi.
Msukumo huu wa nguvu za majeshi ya serikali kuelekea ndani ya Idlib umekuwa ni wakati mzuri sana kwenye mgogoro wa Syria ambao umekuwa ukiisumbua nchi hii na watu wake kwa muda wa takribani miaka 9. Wapiganaji wanaoshirikiana na Al-Qaeda wameondoka katika sehemu muhimu za Khashun na mkoa wa Hama, wakisema kitendo hiki ni kama mwanzo mpya wa harakati zao. Vikosi vya anga vya Syria viliendelea na mapambano Jumanne, ikiwemo ndani ya mji wa Benin ambapo wanachama wa kundi la kujitolea linalofahamika kama White Helmets limekuwa likipekua ndani ya vifusi. Mwaka jana kulikuwa na mpango kati ya Urusi ambayo inamuunga mkono Assad na Uturuki inayounga mkono baadhi ya makundi ya waasi, ikitarajia kutengeneza ulinzi kuwalinda raia ndani ya Idlib na kupunguza ghasia kutokea. Lakini milipuko imezidi kuongezeka kwenye miezi ya karibuni, mamia ya raia wameuawa na sehemu ya uchunguzi ya Uturuki ikizingirwa. Zaidi ya watu 370,000 wamefariki dunia katika vita vya wenyewe kwa wenyewe baada ya uchochezi wa maandamano ya mwaka 2011. Mazungumzo ya amani ya Umoja wa Mataifa hayakufanikiwa kumaliza mgogoro huu na hata kushindwa kutatua suluhisho la kisiasa, huku mamilioni wakitegemea msaada kutoka kwenye mashirika.
Syrians who live there really have been displaced.
Raia wa Syria ambao walikuwa wanaishi huko wameondolewa mara kadhaa. Kwa familia ya kawaida inahama mara 5 au 10 ili kuweza kuishi kama wakibahatika, lakini bado ndani ya siku 100 zilizopita kumekuwa na mashambulio ya ndege za anga, milipuko ardhini ikitokea sehemu ambazo kuna shule, clinic, maduka na sehemu wanazoishi watu, kitu ambacho hakitakiwi kutokea.
Rejimin de esasen ateşle oynamaması gerekiyor.
Uturuki imetoa onyo kwa Syria wasicheze na moto baada ya shirika la kijeshi kushambuliwa na ndege ya kivita. Lakini serikali ya Syria imekuwa ikipata faida kubwa tangu Urusi ilipojiunga na mgogoro mwaka 2015, na kwa kuweza kuidhibiti Khashun tena, Rais Assad atataka kujivunia faida yake. Elizabeth Kazibure, BBC.
Matangazo yetu ya radio unaweza kuyasikia pia kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Hii ni London. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Kiongozi wa baraza la mpito la kijeshi nchini Sudan, Jenerali Abdel Fattah al-Burhan ameapishwa kuwa kiongozi wa baraza jipya litakalosimamia serikali kuelekea demokrasia kamili. Ataongoza kwa kipindi cha miezi 21 ya kwanza, halafu raia wataongoza miezi mingine 18. Imeripotiwa kuwa vikosi vya Syria vimepoteza ngome yao ya mwisho kwenye eneo la Hama. Hii ni baada ya majeshi yanayounga mkono serikali kudhibiti mji mmoja huko Idlib. Katika miezi ya hivi karibuni, mji huo umekuwa ukitawaliwa kwa nguvu na majeshi ya Rais Bashar al-Assad. Uchaguzi unaotarajiwa kufanyika katika jimbo la Jubaland nchini Somalia kesho umekumbwa na wasiwasi baada ya serikali ya jimbo hilo kutoa amri ya kufunga uwanja wa ndege wa Kismayo na bandari hadi baada ya uchaguzi. Kuna wagombea watano wanaowania urais. Umoja wa Mataifa na serikali ya shirikisho umetaka uchaguzi huo kuahirishwa. Suluma Kasim anatueleza zaidi.
Huu ni mji wa Kismayo. Kwa hapa juu unaonekana umetulia kabisa, lakini ndani ya mji wenyewe kuna zahama za kisiasa. Makundi mbalimbali yanapambana na ufumbuzi bado haukupatikana. Lakini kile kinachojulikana sasa ni kuhusu wagombea wa uchaguzi na wale ambao wamejiondoa. Uchaguzi huu wenye utata unafanyika kesho, na miongoni ya wanaogombea ni rais mwenyewe na wagombea wengine watatu ambao haielekei kama watashinda uchaguzi huu. Ahmed Mohamed Islam ambaye anajulikana kwa jina la Ahmed Madobe ndio mtu mkuu wa siasa za Jubaland, mgombea aliyejiondoa na mshtumu kwa kuupanga uchaguzi kama anavyotaka, lakini kamati ya uchaguzi inasema uchaguzi ni kikamilifu na huru kabisa. Pingamizi hasa za mchakato mzima wa uchaguzi huu unatoka katika serikali ya Somalia ambayo inasema kwa haitatambua matokeo ya uchaguzi. Vyama vya upinzani kwenye uchaguzi huu vinaungana mkono na nchi kama vile Kenya na Ethiopia ambazo wanajeshi wao ni miongoni mwa kikosi cha Umoja wa Afrika AMISOM, ingawa wana maslahi tofauti ya kisiasa.
Inadaiwa kwamba Kenya ina ushirikiano na Ahmed Madobe wakati majeshi yake yanadhibiti bandari ya Kismayo na uwanja wa ndege. Kwa upande mwingine, Ethiopia inaaminiwa kuwa upande wa serikali ya Somalia. Wanajeshi wao wako kama kilomita 5 nje ya Kismayo. Mbali ya nchi hizi mbili, pia kuna wanajeshi wengine wa AMISOM kutoka Burundi wakiwa katika mji wa Afmadow, Kismayo. Umoja wa Mataifa umetaka tume ya uchaguzi kubadilisha mfumo wa uchaguzi, lakini tume hiyo imesema mfumo wa uchaguzi uko huru na haki. Pia baadhi ya wabunge wa Somalia ndani ya serikali ya shirikisho wanaushutumu Umoja wa Mataifa nchini Somalia kwa kushinikiza upande mmoja tu. Kitu pekee kilicho wazi ni kwamba kutokana na mfumo huu wa uchaguzi, Ahmed Madobe atachukua tu muhula wa pili kwa rais wa Jubaland. Kwa upande mwingine, serikali ya Somalia inasisitiza kuwa haitokubali matokeo ya uchaguzi. Hii inamaanisha kuwa hakuna anaweza kusema mustakabali wa Jubaland utakuwaje. Suluma Kasim, BBC.
Mamlaka ya mji mkuu wa Ethiopia Addis Ababa imetayarisha muswada wa sheria utakaopiga marufuku tabia ya ombaomba na ukahaba mitaani. Maafisa wa jiji hilo wanasema kabla ya sheria hiyo kuidhinishwa, utafanyika majadiliano na mawasiliano ya nyanja mbalimbali pamoja na jamii. Inakisiwa kuwa zaidi ya watu 50,000 wanaishi katika barabara na mitaa ya Addis, wengi wao wakiwa na umri wa chini ya miaka 18. Alex Muridhi anatueleza zaidi.
Jiji la Addis Ababa linawavutia sana vijana kutoka sehemu mbalimbali za Ethiopia wakitafuta maisha bora, lakini wengi wao huishia mitaani na barabarani. Baadhi yao huishi kwa kuombaomba, huku wasichana wengi hawana jingine ila tu kuwa makahaba. Mswada mpya unakusudiwa kuusafisha mji kwa kukataza ombaomba na kupiga marufuku wale wanaofanya kazi ya ukahaba. Baadhi ya makahaba wa zamani kama Haimanot, ambaye alikuwa akifanya kazi ya ukahaba katika mitaa ya jiji la Addis kwa kipindi cha miaka 9, ana matumaini kidogo.
በህይወቱ ላይ ደግሞ ረጅም ዓመት ስላሳለፈ
Nimefurahia sana mpango huu kwa vile kwa miaka mingi nimekuwa nikiishi maisha ya aina hiyo. Nimefurahia pendekezo hili la kupiga marufuku, lakini serikali lazima itilie maanani mambo mengi. Kwanza, wasichana hawa wanahitaji msaada, wanahitaji kuelimishwa, wanahitaji fedha pia, wanahitaji kujipanga na kupewa fursa na ajira, kwa sababu ni shida sana kuacha maisha ya aina ile.
Muswada uliopendekezwa utafanya kuwa kinyume cha sheria kwa makahaba kusimama mabarabarani kutafuta wateja, na pia itakuwa marufuku na kuwatia hatiani watu wanaowapa pesa ombaomba na sio ombaomba wenyewe.
Marufuku ya watu wanaombaomba ni sehemu ya mpango wa kuwafanya raia wafanye kazi na pia kuwasaidia watu kwa kuwaweka pamoja na sio kumsaidia mtu mmoja mmoja. Kama marufuku haitawekwa itakuwa shida. Sio haki kama makahaba hawatokatazwa, hasa ukiangalia mila na desturi. Pia kuna suala la kuongezeka kwa maambukizi ya HIV. Hii ndio sababu kuu, ni jaribio la kudhibiti jambo hili.
ከፖሊስ ጋር በጣም ግጭትማ ይኖራል።
Kutakuwa na matatizo na polisi. Tayari kumeshakuwa na matatizo na polisi hata kabla ya haya. Makahaba huwa wanapigwa, wanakamatwa, wanaachwa utupu kwenye baridi. Hivyo ndivyo jinsi kila mtu anaishi. Wasichana wengi wanafanya ukahaba pia huwa wana uraibu, hutumia hivyo ili kukabiliana na baridi. Wanahitaji matumizi, wana watoto, wana familia.
Muswada huu unafuatia uvamizi uliokuwa ukifanywa katika mikahawa ya shisha, pia kupiga marufuku pikipiki, lakini baadaye ikarekebishwa. Yote ni kwa lengo la kuepukana na uhalifu katika jiji hili. Kwa mujibu wa maafisa, majadiliano yamekuwa yakifanyika na nyanja mbalimbali za jamii. Yote haya yakifanyika, hapo tena yatawasilishwa katika baraza la mji ili kuidhinishwa na kuwa sheria kamili. Alex Mureithi, BBC.
Naam, baadaye kidogo katika habari za michezo, ukurasa mpya kwa washika bunduki wa hapa London. BBC imezungumza na mkurugenzi wa klabu hiyo ambaye amepania kurejesha neema Emirates. Beryl Wambani atakuwa hapa na habari hiyo pamoja na nyingine kadhaa za michezo. Hii ni London. Karibu tena, na sasa ni habari za michezo na Beryl Wambani. Karibu Beryl.
Asante sana Salim. Mtandao wa Twitter unakutana na klabu ya Manchester United na taasisi ya kupambana na ubaguzi wa rangi Kick It Out kufuatia kiungo huyo kutolewa matamshi ya kibaguzi kwenye mtandao. Paul Pogba amekuwa mchezaji wa tatu katika wiki moja kubaguliwa kwa misingi ya rangi kupitia mitandao ya kijamii baada ya kukosa mkwaju wa penalti. Baadhi ya wachezaji wenzake Pogba wamejitokeza kulaani ubaguzi huo. Twitter imesema itakutana na wadau wote kuonyesha kuwa kuna hatua madhubuti zinazochukuliwa kupambana na tatizo hili.
Mkurugenzi wa timu ya Arsenal Josh Kroenke amesema machungu ya kupoteza mchezo wa fainali ya ligi ya Europa ndio sababu ya kutumia mamilioni ya fedha msimu huu katika usajili. Baadhi ya mashabiki wa Arsenal hivi karibuni walionyesha wasiwasi wao kuhusu ukosefu wa uwekezaji kutoka kwa wamiliki wa Kimarekani. Katika mahojiano ya nadra kabisa, Josh Kroenke amezungumzia mikakati mipya. Regina Mziwanda anatuarifu zaidi.
Lilikuwa ni pigo kubwa kwa washika bunduki wa London, uwanjani hata mifukoni, lakini pia ilikuwa ni nafasi mwafaka kwa wamiliki ambao ni Wamarekani kutazama jinsi ya kuiendesha klabu hii.
We had to rethink some of our strategy based on that last 45 minutes because we knew we wouldn't have Champions League football, and certain players, to attract those type of talents, that's what they're after.
Tulilazimika kutazama upya mkakati wetu katika kipindi cha pili kwa sababu tulijua hatutacheza klabu bingwa Ulaya, na kuvutia baadhi ya wachezaji na vipaji, lazima idara yetu ya soka iwe kakamavu.
I encouraged our football operations department to be aggressive.
Na waliweza kufanya maajabu yao, na nafurahi kuwa na watu kama hao.
These guys went out, they worked their magic, and I'm happy to have them on our side.
Ingawa ni moja ya timu maarufu katika ligi ya England, Arsenal mara ya mwisho ilishinda ligi kuu mnamo mwaka 2004. Kuporomoka kwao kumegongana na uwepo wa kampuni ya wawekezaji kutoka nchini Marekani, jambo ambalo liliwaghadhibisha sana mashabiki wengi. Ilisababisha pia kuondoka kwa Arsene Wenger kama meneja baada ya miaka 22. Lakini familia ya Kroenke imedhamiria kuimarisha mapenzi ya mashabiki wao.
It would be one of the most powerful things that I probably would have, probably the most powerful thing that I ever witnessed.
Litakuwa moja ya jambo kubwa sana pengine kushuhudia. Nadhani wanahitaji kufahamu sisi ni nani.
I think they need to understand who we are and what we're I think understand our personalities because we're, at the end of the day, we're fans, and we want to earn.
Nadhani ni muhimu kwa mashabiki kufahamu uwepo wetu, lakini cha msingi sisi pia ni mashabiki na tunataka ushindi. Ndiyo kwanza tunaanza, na ni matumaini yetu wataanza kutuamini kutokana na tunayofanya.
We're just getting started, and hopefully they'll start to earn more and more trust the more and more work we put in.
Licha ya vikwazo mbalimbali, Arsenal ilikuwa ni moja ya timu zilizotumia fedha nyingi kwenye usajili msimu huu, na utawala wa timu una uchu wa kurejea katika enzi za ushindi.
Challenging for the Premier League title is our that's what we talk about constantly.
Kuwania ubingwa wa ligi kuu ya England ndiyo lengo letu na tunazungumzia hilo kila wakati.
Based on the strength of our league, which is the greatest in the world, you're competing for the Premier League title, you're competing elsewhere for silverware as well.
Nadhani kutokana na ushindani wa ligi ambayo ni maarufu duniani, kama unawania ubingwa pia unawania makombe mengine.
And whether that's the Premier League title, whether that's the FA Cup, whether that's European silverware, we want to go for it all.
Kama ni ligi kuu, kombe la FA au Ulaya, tunataka kuyawania yote.
Arsenal wameshinda mechi zao mbili za ligi msimu huu, lakini bado ni mapema. Wanakutana na Liverpool mchezo ujao, halafu watakutana na mahasimu wao Tottenham. Hapo ndio wataona hasa mwelekeo wao ni upi. Regina Mziwanda, BBC.
Naam, na sasa tutazame habari za uhamisho Ulaya wakati dirisha lilikaribia kufungwa. Kiungo wa kimataifa wa Uganda Farouk Miya amejiunga na klabu ya Konyaspor ya Uturuki akitokea Croatia. Amesaini mkataba wa miaka 3. Alifunga magoli 5 katika mechi 30. Mshambuliaji wa Algeria Islam Slimani amejiunga na Monaco kwa mkopo hadi mwisho wa msimu. Slimani alijiunga na Leicester City mwaka 2016 akitokea Sporting Lisbon. Mshambuliaji wa zamani wa Liverpool Daniel Sturridge naye amejiunga na Trabzonspor ya Uturuki kwa mkataba wa miaka 3. Sturridge aliruhusiwa na Liverpool kuondoka baada ya miaka 6. Ni haya tu katika michezo, kwako Salim.
Asante sana Beryl Wambani. Habari zaidi kumbuka unaweza kuzipata katika tovuti yetu maridadi kabisa bbc.com/Swahili. Matangazo yetu ya TV, matangazo yetu ya radio, makala mbalimbali za kusisimua zinapatikana katika tovuti yetu hiyo bbcswahili.com. Naam, na hatimaye magodoro kibao yamebingirika baada ya kupeperusha na upepo mkali mjini Colorado nchini Marekani. Baadhi ya watu walijikuta wakilazimika kuyakwepa magodoro hayo, ilikuwa pata shuka, blanketi kuchanika, lakini hakuna aliyedhurika na visaidia usingizi hivi vilivyotapakaa. Baada ya kuona magodoro haya, kuna bibi mmoja hapa anakuambiaje? Mlale unono na magodoro haya.
Na mlale unono.
Mwisho.
Kwa heri, mimi ni Beryl Wambani, mwisho wa habari za.
Mimi ni Salim Kikeke, usiku mwema, alamsiki.